Kwa maana upate striker namba 1, namba 2, typical strikers ambao ni clinical finisher. Nafikiri tutaona timu ina balance nzuri, idara ya nyuma, idara katikati na idara mbele.
Umemwona Richard Djodi, moja kati ya wachezaji ambao walikuja vizuri sana hapa Tanzania, lakini kadri siku zinavyoenda hivi sasa kiwango kinashuka. Nini tatizo la Richard Djodi?
Moja inaweza ikawa ni personal problem, personal behavior. Hatujui maisha ya Jodi nje ya kiwanja, hiyo moja, lakini anafili nini kuwa kwenye ligi kuu ya Tanzania na akiwa anapata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Azam. Sasa kuna background yake ikoje? Hakuna anayejua vizuri background yake. Niwape kazi nyinyi waandishi wa habari mkatrace background yake, inaweza ikatusaidia kujua kwa nini amekuwa hivi. Lakini ukimwangalia vizuri, hata alivyoingia ndani ya muda mchache akapata kadi nyekundu. Ni mchezaji ambaye anajiamini kupita kiasi, kitu ambacho, I'm sorry, kadi ya njano, asi akanikoti, kadi ya njano ni kitu ambacho kinaonyesha anajiamini kupita kiasi, na kwa maana ya kwamba afikirii kwamba anaweza akakosea, which is very wrong. Wachezaji wale mara nyingi unakuta hawa improve sana kwa sababu anafikiria pale alipo yuko sahihi. Sina hakika kwenye training sessions za Azam anarespondi namna gani kwa walimu wake, lakini in terms of behavior wachezaji wa namna ile mara nyingi wanakuwa na shida hata kwenye timu zao kwa sababu hawaambiliki haraka. Ni wale katika kundi la wachezaji ambao mara nyingi tunaita semi hyperactive. Umuoni kama ana vurugu, lakini anaweza kuwa na vurugu zake ndani. Watu wa psychology wanasema vurugu za maono, kitu ambacho kinamfanya ashindwe kukopu vizuri na maelekezo ya mwalimu na kuyatii, sababu anadhani wakati mwingine kama anaonewa. Lakini jingine, kuna kipindi alikuwa chezi. Sasa mchezaji ambaye mara nyingi anadhani anaweza, anapokuwa achezi, kuna tendency ana drop, ile graph yake inashuka chini au form yake inashuka chini. Lakini kuna wengine anakaa nje, haimsumbui, anaendelea kucheza kama tumeona Said Ndemla, hana tatizo, hana nini, ama Makapu kwa upande wa Yanga wameendelea kuwa bench kwa muda mrefu, lakini at the end of the day tumeona wame pick up vizuri mpaka waonekana kuwa wachezaji tegemeo. Sasa hilo ni swala ambalo kwenye modern football wanasema licha mtu kuwa na kipaji kizuri, lakini unahitaji kudili na individual character, personality yake ikoje katika masuala ya kuishi na wenzake nje ya mpira na ndani ya mpira, lakini kwa namna gani anaweza akarespond kwenye coaching ambayo inategemea mwalimu anafanya facilitation na yeye akichukua ile knowledge afanye implementation, kwa maana anakuwa amewezeshwa, anakuwa empowered.
Nani man of the match wa kwako wewe siku ya leo?
Binafsi yangu mimi wakati mwingine huwa anakuwaga mgumu sana kutoa hilo jawabu, lakini as to me Kibwana ana deserve kuwa man of the match kwa mpira wa leo, kwa namna jinsi ambavyo alikuwa na uhakika 100%, yuko perfect. Lakini ukizingatia anacheza fullback ya kulia, experience yake sio kubwa kwenye mechi kubwa kama hizi, lakini ana operate kwa uhakika muda wote. Naweza kuona kwa namna ambavyo alikuwa ni hatari sana kwenye back line ya Azam. Mipira mingi inayokwenda kwake ni mara chache sana kucheza back pass. Yeye akishaingia kwenye shavu la kulia anapiga pull out pass, semi volley ama high volley, anawachia kazi washambuliaji wa katikati ambao wanasubiri ile cross wajue nini cha kufanya.
Kelele zimekuwa nyingi sana kwa waamuzi kwamba hawachezeshi fair. Kwa upande wako umeona hivyo?
To me mara nyingi sipendi kuwahukumu sana, lakini kuna makosa mengine unayoona yako very obvious. Tunatarajia waamuzi hawa ambao wamefikia kwenye level ya kuaminiwa kuchezesha Premier wanahitaji kuwa precise kwenye vitu ambavyo ni vya msingi, vya wazi. Lakini kuna mahali ambapo unamwona mwamuzi kama vile hana uhakika. Indicator mojawapo ni pale ambapo limetokea foul, unamwona assistant 102 kama anataka kuflash bendera iende upande huu ama kusigino kulia, lakini anamvizia mwamuzi naye aamue, wakubaliane, wa compromise kwenye vitu ambavyo wakati mwingine havihitaji compromise. Kuna rafu moja ilichezwa ya kwanza kabisa ambayo imeleta kidogo, nafikiri watu wakapiga kelele na mashabiki wa Yanga akaanza kurusha chupa, ni kwa sababu walikuwa wanakimbia wote, mpira ulikuwa unakwenda mbele, back wa kushoto wa Yanga akawa anakwenda 50-50 na mchezaji wa Azam, kama sikosei fullback yule, wakagongana, it was more or less semi airborne tussle, lakini alipoanguka mchezaji wa Azam ikaonekana kwamba ni foul amecheza mchezaji wa Yanga. Sasa kuna swala la kuangalia, mimi Kashasha kwa weight yangu nikigongana na wewe kwa uzito wako, automatically lazima kuna vitu vingine lazima utumie common sense, kwa maana watu wakikutana volume ya miili yao inasema nini, ama fiziki iko namna gani. Kurudi na kujikuta forward line ya Azam wako wachache versus back line ya watu wengi wa Yanga, na hivyo kulazimika kucheza back pass. Sasa unapocheza back pass, timu kama ina speed nzuri na wana pressure ya kutosha na wako well endured, maana yake ni kwamba wanakuja kukaba kule kule. Ndio maana tumeona mchezo mwingi au muda mwingi mpira umechezwa eneo la katikati.
Ndio.
Yeah.
Yanga walitengeneza nafasi nyingi sana katika kipindi cha kwanza, lakini walishindwa kuzitumia mpaka katika kipindi cha pili, lakini baada ya kupata goli kwamba wanaona wanarudi nyuma, Azam wanakuja. Labda watakuwa kufanya nini?
Ni mentality. Big match kama hizi huwezi kufunguka kienyeji.
Ndio.
Azam ni timu ambayo inakimbia, wanacheza vizuri.
Yanga of course wana kautamaduni kale, wakifunga bao wanapenda kujidefend, ingawa hiyo aina ya kujilinda si sahihi sana, kwa sababu tunajilinda kwa kushambulia ili kusudi kuwafanya opponent watoke mbali kuja kutafuta nafasi ya kufunga bao. Sasa kitendo cha kurudi nyuma, manake mnakuja ndani ya penalty box kujidefend, na mkiingia kwenye penalty box nyinyi mko 8, wale wakaja 8 kwa mfano, kuna watu 16 ndani ya kale kamraba kadogo ambako kana urefu wa mita 16.5. Sasa watu wakikaa 16 ndani ya penalty box hamwezi kutengeneza nafasi. Kwa maana hiyo backline watakuwa wanafanya makosa hapa na pale, na ndio maana umeona kuna wakati walikuwa wanabutua mipira, ni kwa sababu huwezi kuinitiate movement kutokana na watu wengi wamejaa kwenye eneo moja. Lakini otherwise kwa sababu wako wengi, jua wana stamina, ndio maana walikuwa wanajaribu kupiga mipira mirefu inadondoka kwa walinzi wa Azam, wanaanza tena kushambulia. Lakini otherwise kama Yanga ungekuwa nafunguka kwa kufuata ile mipira, walikuwa wanajua kwamba huenda injury itakuwa ni problem kwa wao kuweza kuregain possession na kuweza kupata nafasi rahisi ya kufunga. Kwa hiyo walikuwa wanacheza collective football ili kuwafanya Yanga waweze kujaa kwenye penalty, walazimishe makosa, iwe foul ama chochote kile, wapate advantage ya kucheza ule mpira. Lakini otherwise beki ya Yanga nafikiri inahitaji maarifa ya ziada ili uweze kupenetrate pale, kwa sababu ya walinzi wao wale wawili wa katikati wakisaidiana na fullbacks wao.
Idadi ya wafungaji wa Yanga hivi sasa imekuwa ikitoka kwa viungo tofauti na maforward. Unahisi forward ya Yanga ni butu kiasi hicho?
Of course kwenye football kuna mambo mengi, ndio maana tunaleta walimu. Walimu kazi yao ni kustudy na kuweza kuainisha weakness za team. Ukisha identify weakness za opponent, maanake unafanyia kazi weakness zile, lakini at the same time lazima uidentify weakness za timu yako. Yanga sio kwamba hawana watu ambao hawawezi kufunga, isipokuwa ni kwamba hawana watu by nature ambao ni clinical finisher. Clinical finisher kwenye mpira maanake ni kwamba mtu anayekaa kwenye nafasi kwa wakati mwafaka, kwa anafanya kupunch tu ule mpira unaingia. Kwa hiyo Yanga with the time wanaweza akafanikiwa. Leo amemleta Kaseke na Nchimbi kwa sababu ya role mbili. Moja, kuwachosha mabeki wa Azam, sababu Nchimbi anakimbia na ni mpambanaji, Kaseke anakimbia na ni mpambanaji. Kwa hiyo nafikiri wanahitaji kupata watu. Sasa hiyo ni kazi ya kwenye dirisha dogo kama watakuwa wameliona vile. Otherwise Yanga kwa nyuma itakuwa ni, kwa hiyo wakipata idara yenye kustrike mabao, ina maana na midfield itapumua, backline itakuwa inapata nafasi ya kurecover. Unaweza ukaona Lamine mara mbili tatu ameanguka akatolewa nje. Tonombe Mukoko ametolewa nje, lakini ile ilikuwa ni pressure kubwa ya Azam ambayo walikuwa wanakuja nayo. Kwa hiyo technically ni kama walikuwa wanataka timu irecover. Ukiwa under pressure sana, normally huwezi kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, na mara nyingi unakosa perfection, unakosa uhakika, accuracy inapungua. Unaweza ukapiga boko nyewe Waswahili mnaita, alafu ule mpira ukuli kambani, ama ukampa adui ukamsaidia, ukamsetia akafunga bao.
Mwalimu, tumeona baadhi ya timu nyingi sana duniani zina kikosi cha kwanza, lakini leo tumeona Mwalimu Kaze amebadilisha takriban wachezaji wanne. Unadhani katika kutafuta taji msimu huu, mpaka sasa hivi Kaze anaonekana bado hajapata kikosi cha kwanza, unadhani anaweza akapata taji kweli msimu huu?
Labda nikuulize swali, una uhakika hajapata kikosi cha kwanza?
Kwa sababu anabadilisha wachezaji sana.
Hiyo ni kawaida, na ndio maana kuna room ya kufanya substitution. Unajua kubadilisha wachezaji haina maana wachezaji sio bora. Maana yake anaweza kama mchezaji ile work rate tunaita ile endurance imepungua. Akiwa amechoka unatarajia nini? Lazima atoke. Deus Kaseke ndiye amefunga lile goli. Lakini at the end of the day amempumzisha kwa sababu anaangalia na pace ya mchezo na pressure ya mchezo. Kwa hiyo usingoje mchezaji awe na mental fatigue alafu ashindwe kuoperate vizuri kichwani. Then useme kwamba afai. Mtoe akiwa fresh, uingize mtu akiwa fresh, umaintain kasi na nguvu ya mchezo. Mechi kama ya leo sio masiara. Utarundo wachezaji kaambiwa ni hao fundisha. Kwa hiyo anaweza kaa na struggle kutafuta wachezaji wake wa kwanza, na mwisho wa siku atakuwa comfortable kwenye kupanga kikosi.
Tumepata taarifa leo ulimwengu wa soka umepata tatizo, Maradona amefariki. Unamuongeleaje Diego Maradona kifo chake?
Sorry. No.
Tumepata taarifa ya kifo cha Diego Armando Maradona, top striker, mchezaji bora duniani, amefariki leo. Mwalimu Kashasha, unamuongeleaje?
Of course yule familia ya mpira lazima tusikitike, ni wachezaji ambao ni role model kwenye soka la dunia hii. The same applies wakina Pele wamekuja, wakina Garrincha, wakina Stanley Matthew, wakina Eusebio alipofariki alizikwa kwa heshima zote Ureno kule. Leo wapo wakina Messi, wapo wakina Ronaldo. Wakifariki wale kwa namna yote ile lazima tusikitike, kwa sababu tunakosa taste ya watu fulani ambao walifanya vitu vikubwa kwenye soka hili la dunia. Kwa lazima tusikitike kama watu wa mpira, kwa sababu ni mchezaji ambaye ame inspire, ameshawishi baadhi ya vijana wengine waingie kwenye mpira labda kwa sababu ya style yake aliyokuwa anaicheza kwa wakati ule. Kwa hiyo lazima, huu ni msiba wa michezo wote, ni msiba wa dunia kwa ujumla wake ukilinganisha na status aliyofikia
Maradona.
Maradona Diego.
Tukio gani unalikumbuka mwalimu?
Kwenye nini?
La Maradona.
Miongoni yako mengi, lakini nakumbuka ile goli alifunga kwa mkono kwenye World Cup. Alafu akasema ni mkono wa Mungu.
Asante mzee. Asante. Ndio tukio pekee.